Ya kwanza ilikuwa mida ya jioni, day before tujaenda kwenye mazoezi, tulikuwa tuko sehemu tunakula mida ya jioni, mimi na meneja wangu pamoja na mwenyeji wetu wa huku. Muda sio mrefu wakafika baadhi ya viongozi wa Kilimanjaro Tanzania, ya Watanzania waishio Sweden. Baada ya kufika pale, kumbe wao pia wanapenda muziki wangu, ni mashabiki wangu, ni mafano wangu. Ah, unafanya kazi nzuri, tukaongea pale. Muda sio mrefu wakaja wachezaji tena wengine pia, tukapiga picha, tukaongea, wakaniambia kama nikipata time niwatembelee sehemu yao ya mazoezi. Nikaona sawa, nikipata time nitaenda, lakini kesho yake asubuhi tu nikamwambia manager tu organize twende. Hakutegemea kama atafika muda ule. So nilipofika walifurahi kuniona, na pia mimi nikabidi niuvae umolinyo pale, nikawa kama kocha. So kwa sababu mimi napendaga sana moves za makocha, napendaga sana makocha actions zao, to the left, to the right, ya vitu kama vile, so napendaga sana. So nikafika pale, tume have fun, nilifanya mazoezi pia, nilifurahi sana kuwepo pale, na nilikuwepo pale kwa sababu mimi pia napenda mpira sana, napenda ukocha, napenda sana ukocha. So tukaenda na meneja wangu alifurahi pia, na mimi nilifurahi sana pia.